Najua umeshaisikia ngoma ya Freestyle Session 5 ya Young Lunya ambayo line zake inasemekana alimdisi mtu mzima Young Killer. Young Killer baada ya kumfikia hiyo call akasema haiwezekani. Naye akazama booth kuandika ngoma ya Freestyle Session 6 ambayo amemjibu Young Lunya. Diss line imetembea sana mule wakati Young Killer akiwa anamdisi Young Lunya. Hatujakaa sawa, tumeachiwa ngoma mpya inaitwa Balbenda 7 ambayo rapper Max ameamua kumchana Young Lunya moja kwa moja. Watu wanasema mbona kama Max amedandia treni kwa mbele hivi, beef haimuhusu, lakini naye amezama booth kwa ajili ya kumchana Young Lunya. Hilo sio kesi. Ijumaa iliyopita kwenye FNL alipita hapa paka rapper Young Dar es Salaam, na moja kati ya swala liloulizwa ni kuhusiana na hilo beef linaendelea kwa sasa kati ya Young Killer pamoja na Young Lunya. Baada ya kutoka FNL na sisi tukamdaka kupitia Digital East Africa TV kuzungumza naye Young Dee kuhusu ya hilo beef linaendelea kwa sasa. Ila kabla hujaenda kumsikiliza Young Dee akizungumza kuhusiana na hilo beef, acha nikupe utaratibu wetu ule ule kutoka maziwa ya Asili Dairy ambao wanasema ikiwa wewe ni mpenzi wa afya njema basi umefika sehemu sahihi. Tunakukaribisha kwenye safari yetu ya mafanikio, kwa sababu Asili Dairy wao ni wazalishaji wa maziwa safi na bidhaa nyingine mbalimbali ikiwa maziwa ya yogurt pamoja na mtindi katika viwango vya ubora wa kimataifa kutokea mkoani Arusha. Maziwa hayo yanapatikana kwa ujazo tofauti tofauti kulingana na kiu yako, pia yanauzwa kwa bei ya jumla na rejareja. Asili Dairy tunajivunia bidhaa zetu na tunapatikana 88 Njiro Arusha. Kwa maelezo zaidi wapigie kupitia 0754 368737 au kupitia barua pepe asilidairy@gmail.com na Instagram wanaenda kama Asili Dairy. Health begins here, kwa maana afya inaanzia hapa. Young Dar es Salaam huyu hapa anafunguka zaidi kuhusiana na hili beef linaendelea kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer. Mzee, inakuwaje?
Kama kawa naje?
Shwari.
Fresh kabisa.
Hongera kwa new joint yako mzee.
Shukrani sana boss.
Japo imechukua muda mrefu Young Dee kufanya hii comeback ya ngoma ya Basupa. Niambie ukimya ambao ulikaa kwa muda mrefu ulikuwa unasababishwa nini kabla hii project mpya ya Basupa?
Ni majukumu na vitu vingine ambavyo vinahitajika kufanyika. So na siku zote wanasema lazima ujiandae kwa kile kinachofuata, kwa sababu tumeshafanya vitu vingi, so kile kinachofuata lazima kiwe kikubwa compare na kile kilichopita. So ni hivyo, na inahitaji muda, kutulivu, kuangalia mazingira, kuangalia sound, kuangalia nini watu wanataka. Kwa yeah, ndio maana unapata a comeback like this.
Yeah. Wakati unajiandaa kuachia hii Basupa kumekuwa kuna training sasa hivi za muziki wa mapiano. Sijui na ilikupa picha gani kabla hujaachia hii kazi?
Nafahamu na ndio maana hata ukisikiza Basupa utasikia kama naenda piano hivi, naenda si piano hivi, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, lakini at the end of the day lazima tupate sound ambayo hata hao ambao tunawasikiliza wakisikiliza tumefanya kitu chao wakione pia kina, yani kilisafiri. Unajua ukienda Afrika ukapata mtoto Afrika, unategemea akirudi kule awe na Uafrika ndani yake.
Yes.
So tunajaribu kumix hivi vitu vije tuzae kitu kingine kipya. And that's how new sounds zinatokana, zinakuja.
Okay.
Yeah.
Yeah. So hii ni amapiano yako ya pili baada ya ile Usimpenda Kaja, right?
Hii sio mapiano, hii ni sebeno.
Ai, Sebeno.
Yeah.
Ina maana gani Sebeno?
Sebeno ni mix ya sebene na piano.
Sebeno la Wakongo plus piano.
Yeah, ndio inakuwa sebeno.
Yes.
Yeah.
Okay. Nimeona kwenye page ya Instagram ya Dogo Janja ameweka profile picha yako Young Dar es Salaam. Ile umeipokeaje mzee wangu?
It's love, yeah, ni that's my family. Janja ni mtu ambaye napenda sana kwa sababu toka yuko tuko, yani tumekuwa pamoja, ni mtu ambaye na nilimtangulia mimi na yani tunaonana, imekuwa ni kama vile katika maisha tunasema sisi kuja tumekuwa katika mziki, hatukupata maisha ya kukulia mtaani. So ingekuwa labda tupo kwenye mziki, ingekuwa ni yule my childhood friend, ni rafiki wangu kutoka utotoni. So that's my homie, yeah.
Young Dee ni moja kati ya mastaa ambao umepata ule umaarufu au star akiwa na umri mdogo sana. Ungetamani pia upate ule ustaa kwa umri mdogo, bora ustaa ungekuja sasa hivi, sasa ushajipata sasa Young Dar es Salaam ndio ustaa uje.
Vyote sawa tu na yote ni kazi ambayo hamna kitu chochote ambacho nilikuwa na uwezo wa kukipanga hapo. Kwa kila kilichotokea ni kwa ajili ya kitokee ili niwe hivi. So kila kitu ni in a positive way. Yeah.
Okay. Tumeona diss ambazo zinatembea sasa hivi kwa mayang young wengine, ikiwa wewe ndio umewa inspire Young Killer pamoja na Young Lunya, diss track zimeenda, tamba pande zako pande zetu au utambi, umeingia na mjibu na vitu kama hivyo. Kwanza ile wewe kwenye hip hop umeipokeaje?
That's how it is. Muziki uko hivyo, unahitaji mambo kama hayo. Hata mimi ukinipa diss track, nitasema Vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo maana ya hip hop, ndo maana ya muziki, vitu kama hivyo. Yeah.
Umepata na cha kuzungumza chochote kwa sababu wote ni washikaji zako, Young Lunya mshikaji wako, Young Killer mshikaji wako. Baada ya hizi diss kutembea, umebahatika kuzungumza nao chochote?
No, mimi nimeisikiza nyimbo ya Young Lunya kabla haijatoka na sidhani kama ile ilikuwa ni diss, na hata mimi wakati nasikiliza haikuwa diss, so ilikuwa ni nyimbo mpya ya Young Lunya imetoka. So hata haya yanayotokea naona ni impact ya wimbo wake ambao ameutoa unafanya vizuri, na ndio maana unaona una impact. So that's it. Kwangu mimi naona ni kazi nzuri, inafanya poa. Yeah.
Na ngoma ya Young Killer pia umeisikiliza?
Yeah, ni nzuri pia.
Nani kaua kati ya wale wawili baada ya kujipa sikio?
Zote zina ladha yake, zote zina ladha yake. Sema ndio hivyo, huyu mwingine atakufurahisha kwa dakika 5, huyu atakufurahisha kwa dakika 2. So it's you. Ila it's a good thing. Bana, acha mimi nikimbie ndugu yangu. Nimemwacha watoto wako nyumbani.
MP hujamalizia kicheko chako.
Dream City.